Kumetajwa kuchangiwa na wazazi wengi kukosa muda wa kuwalea watoto na kuwafundisha nidhamu ipasavyo. Pia malezi ya mzazi mmoja yametajwa kuchangia kizazi kilichopo kukosa maadili mema. Neema Ndeto anaripoti.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Pindi Chana akifungua kongamano la maadili na makuzi kwa watoto lenye kauli mbiu familia bora taifa imara, amesema sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inaonyesha kuwa familia ndio yenye jukumu kubwa la malezi ya watoto.
Ni jambo la aibu sana kukumbushwa na sheria kwamba unapaswa umlee mtoto, maanake ni wa kwako na kimsingi ni wajibu wako wa kibinadamu. Tena si wajibu wa kikatiba tu, lakini ni wajibu wako kulea mtoto wako kwa kibinadamu, from a human perspective, kama haki za binadamu, yani kutokana na nature lazima tulee watoto wale ambao kwa kweli ni wa kwetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakumbusha wazazi, walezi, hususan wa baba, maana nimeshindwa kujizuia. Wababa wengi wanasahau majukumu yao kulea watoto.
Naibu waziri huyo anasema ni wajibu wa wazazi kuhakikisha watoto wanatimiza ndoto zao kwa kuwapa malezi bora yenye furaha na upendo, huku akiwafundisha usafi ili kuepusha na magonjwa ya mlipuko.
Na sasa hivi tuna changamoto ya swala zima la kipindupindu. Lazima tuwakumbushe watoto wetu swala zima la usafi. Usafi ni jambo la muhimu sana. Wakati mwingine watoto wetu wanaenda shule haraka haraka, wanarudi yamkini njaa inauma, anaweza akanunua tunda, akanunua chipsi. Namna ya kufunga vile vyakula, namna ya kunawa mikono, tunajisahau.
Kwa upande wao, baadhi ya watoto waliohudhuria kongamano hilo wanasema
Kongamano kama yanakuwa anatusaidia sana kwa sababu tunakuwa tunawakilisha shida au matatizo ya watoto wote Tanzania nzima, na tunawakilisha kwa wadau, wanaweza kuyafanyia masuala ambayo wanaweza kwenda kuyafanyia ufumbuzi wa masuala kama yale.
Ambao tumeupata huko tunaenda kuwafikishia watoto wenzetu ambao wako mitaani, na wao pia tunawahamasisha wawahamasishe wengine pia ambao hawajapata fursa ya kuhudhuria au kusikia yale ambayo tumejifunza huko.
Sasa pale unapokutana na watu lazima wanakukuta njiani na kama mimi wananizomea, wananicheka, wananidharau.
Kutokana na utafiti uliofanywa na mashirika yanayoshughulikia masuala ya watoto katika nchi za Afrika juu ya nidhamu ifaayo na malezi stadi, umeonyesha kuwa wazazi hutumia zaidi adhabu za kudhuru mwili katika kurejesha maadili kwa watoto, huku nchi nyingine zikipinga adhabu hiyo. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.